Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, leo tunakuja tena katika chaneli yetu hii. Kuna jambo adhimu sana na jambo zito sana, tuelekezane na tuweze kufundishana kwa siku hii ya leo. Na leo tutaitaja sura ambayo mja kama atadumu nayo kwa kila siku kuisoma takriban mara 1000, walau kwa wiki moja akafanya mara 1000 kama atashinda kila siku. Ina maana kila siku angalau akawa anasoma mara mia mara mia, walau kwa wiki moja apate mara 700, lakini sana sana akipata 1000 itakuwa ni bora zaidi. Na mtu mwenye kudumu na kuisoma hii mara 1000, mtu huyo hawezi kufa, lazima atamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Na Mtume anasema yeyote ambaye atakayeniona katika ndoto basi ameniona kweli, kwa sababu sheitani hawezi kujifananisha au kujimithilisha na mimi. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma sura hii walau kwa wiki akafanya mara 1000, basi hafi, lazima atamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sura gani hiyo? Endelea kufuatilia maelezo haya, alafu utaijua ni sura gani ambayo watakiwa hudumu nayo na kuisoma hii kwa idadi ambayo tumeielekeza hapo. Tena sio kubwa sana wala sio nzito, hata kwa mtu ambaye labda amesoma tu kidogo madrasa, walau sura za chini chini hizi anazijua, basi ni nyepesi kuisoma na kuhifadhi sura hiyo, ni fupi sana. Lakini kabla tujaieleza na kuieleza hiyo ni sura gani, kuna baadhi ya mambo nataka tupeane faida kidogo, alafu baada hapo tuielezee na tuingie katika hiyo sura ambayo tunaikusudia. Ndugu zangu katika imani, dua hizi zina utaratibu wake na zina mpangilio wake. Alafu uzuri, kuna masaa au kuna muda maalum ambayo mja kama ataomba kwa muda huo, basi inakuwa rahisi sana yeye kujibiwa maombi yake. Kuzingatia muda na kwa jambo bora sana, yaani jambo zuri sana mtu akazingatia muda wakati anakwenda kufanya maombi au kuomba dua. Lakini inshallah hilo ni darasa la lingine la siku nyingine, tutaieleza mida mizuri au ule muda ambao mtu akiomba basi dua yake kukubalika kwa haraka. Tutaieleza katika darasa ambazo zinazoendelea huko mbele. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kuielezea hii sura ambayo mja kama ataisoma hii sura na akafululiza angalau akapata mara 1000 ndani ya wiki moja, kwa kila wiki akafanya hivyo, basi mtu huyo hawezi kufa, lazima atamuona kwanza Mtume Muhammad, bi maana atamuona katika njia ya ruya, katika njia ya ndoto. Hii sura mtu kama atakuwa anasoma na akakusudia kwa malengo maalum ambayo anahitaji, wallahi lazima Mwenyezi Mungu anampa. Na hasa mambo haya manne, mambo haya manne muhimu sana sana sana, mtu kama anataka basi adumu sana na kusoma sura hiyo. Jambo la kwanza kabisa, kwa mtu anayetaka kuoa ama kuolewa, akithirishe sana kuisoma sura hiyo ambayo utakuja kuitaja muda si mrefu, kwa mtu anataka kuoa au kuolewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa mtu ambaye anataka tiba, yani kujitibu mwili wake, aidha ana maradhi yanamsumbua muda mrefu, amekwenda katika hospitali za kidunia, madaktari wamempima, lakini bado hali yake imekuwa dhaifu hali, na akataka aondokane na hayo maradhi, basi adumu na kuisoma sura hii kwa idadi ambayo nitakutajia baadaye hiyo, kwa mtu mwenye maradhi na shida hizo. Hiyo jambo la pili. Jambo la kwanza tumesema zawaji, maana kwa mtu anataka kuoa au kuolewa. Lakini jambo la pili kwa mtu ambaye ana maradhi na tena amemsumbua muda mrefu, kapata vipimo, katembea maeneo mbalimbali, lakini bado yanamsumbua maradhi haya. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni kubwa kwa mtu ambaye ana shida ya riziki, ana tatizo kubwa sana katika upatikanaji wake wa riziki, imekuwa mgumu mgumu sana. Yaani hata kama anafanya biashara, lakini biashara zake zimekuwa ngumu sana. Hata kama anafanya kilimo, lakini kilimo chake kimekuwa kigumu sana. Kila sehemu ambaye anafanya kazi, aidha kwenye kampuni, katika mabasi, katika sehemu mbalimbali, Yani yeye muda mwingine huonekana kama si mtu aina gani, yani riziki zimekuwa ngumu tofauti na wenzie katika eneo ambalo yeye analofanya kazi. Basi adumu na kuisoma sura hii, itakwenda kuitaja muda si mrefu. Lakini jambo la nne ambalo ndo la mwisho, jambo la nne ambalo ndo la mwisho kwa mtu ambaye anayeomba kheri, yani mtu ambaye amekaa yeye anaomba tu Mwenyezi Mungu ampatie kheri katika familia yake, kheri katika nyumba yake, kheri katika mambo yake. Aidha labda anasafiri akaomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika safari yake, kuomba kheri tu, basi anaingia katika hii sura ambayo utakwenda kuitaja muda si mrefu. Kwa hiyo haya ni mambo manne makubwa sana ambayo mtu akiyafanya au akiyaomba kupitia sura hii, akasoma kwa kupitia sura hii, basi ni rahisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mja huyo kile ambacho yeye anachokihitaji. Hii ni sura ambayo kwanza imekuja kumpa faraja Mtume Muhammad. Hii sura imekuja kumpa faraja. Kwa nini? Nitakuja nikueleze faraja hiyo ameipata kwa kitu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuanze utaratibu, alafu nije nikutajie ni sura gani sasa. Jambo la mwanzo kabisa kwa mtu ambaye anakusudia kufanya dua ya wiki moja, maana kuna wiki moja na kuna kutaka siku moja, una utaratibu wake. Ukitaka siku moja lazima uisome mara 1000. Ukitaka wiki moja basi uisome kila siku mara moja, lakini utaratibu mara 100. Lakini utaratibu wake ni huu: kabla kuisoma sura hii utataja au utayataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina tisa, majina tisa ya Allah. Lakini kwanza kama kawaida yetu utaanza na istighfari, utaanza na istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii istighfari utakuwa nayo mara 1000, lakini hakikisha wakati huo tayari una udhu, umetawadha vizuri, umekaa sehemu nzuri, una mswala wako safi kabisa. Utaifanya hii mara 1000. Ukimaliza hiyo mara 1000 utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim. Hiyo utaifanya takriban mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza mara 100 hiyo, ndiyo utakwenda kuyataja majina tisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya kila moja utakwenda kulitaja mara 100, kwa maana utafanya majina haya mara 90, mara 90. Jina la kwanza kabisa utalokwenda kulitaja Ya Wahab, Ya Wahab, Ya Wahab, Ya Wahab, Ya Wahab. Ili utalitaja mara 100. Hili ndo la kwanza. Jina la pili utalokwenda kulitaja Ya Hayyu, Ya Hayyu ndo la pili, nalo utalitaja mara 100, Ya Hayyu, Ya Hayyu. Jina la tatu Ya Qayyum, bimaana Ya Qayyum, Ya Qayyum, Ya Qayyum, mara ngapi? Mara 100. Jina la nne utalokwenda kulitaja Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, mara ngapi? Mara 100. La nne hilo. La tano ambalo utakwenda kulitaja mara 100 ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Aziz, bimaana Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz, mara 100. Jina la sita utakalokwenda kulitaja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kutaja jina linaloitwa Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, la sita. Na la saba Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, la saba. La nane Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, mara 100. Na la tisa na la mwisho Ya Razaq, Ya Razaq, Ya Razaq. Yaandike haya majina nilipopangilia mpangilio wake. Utayataja yote haya mara ngapi? Mara 100, mara 100. Kwa maana utataja haya mara 900, mara 900. Na haya majina, kila jina moja hapa kuna uzito umebeba, kuna jambo limebeba. Bimaana wewe unayekusudia haja yako yoyote ambayo tumeisema, basi utaanza na istighfari mara 1000, utakuja kumswalia Mtume mara 100, alafu ndio utakuja kuyataja majina haya mara 100, kila jina utataja kwa mara 100. Huu ndio utaratibu wa kwanza utakaoanza nao katika dua yako hiyo. Utaratibu wa mwanzo utakaoanza katika dua yako hiyo ndio huo. Baada ya hapo sasa Utakaa tena kitako, alafu utaanza kumswalia Mtume Muhammadi mara 100. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim, mara 100. Ukimaliza hapo ndio utakwenda kusoma sura hiyo, na sura hiyo ni Suratul Kauthar, Surati Al-Kauthar, inna a'tainaka Al-Kauthar. Hii ameambiwa Mtume Muhammad, kwa hakika tumekupa kheri nyingi, kheri nyingi. Kuna baadhi ya walofasiri kwamba Kauthar ni mto, kuna baadhi ya walofasiri Kauthar ni mke wake Bibi Khadija, kuna baadhi wamefasiri kwamba Kauthar ni kheri zilizokuwa nyingi. Lakini hata hivyo Mtume, kuna baadhi ya makafiri walimwambia yeye ni abtari, bi maana kwamba yeye mtu asiozaa, mtu asiozaa. Sasa Allah ndio akateremsha hii sura, na miongoni katika mambo ya hii sura ni kumpa faraja Mtume Muhammad. Ndio maana kule mwisho asema inna shaniaka huwa al-abtar, hakika adui yako atakuwa mkiwa tu. Shekhe, hii sura imebeba vitu vingi sana, imebeba kheri nyingi sana, na ndio maana unasema hii mwenye kuisoma walau mara 1000, akiweza kwa siku ama akiweza kwa wiki, mtu huyo hawezi kufa, lazima amuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwenye kuisoma sura hii. Ndugu yangu, hii sura baada ya kumaliza hizo zote adhkari hizo, utaisoma sura hii mara 7. Utaisoma sura hii mara 7. Mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza mara 7 baada hizo adhkari, utarudia tena kutia nia zako, alafu utaisoma sura hii mara 100. Mara 100. Kwa hiyo fanya mfululizo ndani ya wiki moja, na kila siku utapokwenda kusoma muombe Mungu jambo hilo hilo moja ambalo kwamba wewe unalitaka, ling'ang'anize hilo hilo moja, yani mbembeleze Mungu kwa jambo hilo hilo, usichanganye lingine tena, hilo hilo moja, hilo hilo moja. Wallahi lazimu huwezi kumaliza wiki moja hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.